Kila Jumamosi Safari 47, na leo tuko Mombasa, na ni kwamba kisima kimoja katika kaunti ya Mombasa kinaaminika kuwa chimbuko la mji huo. Katika makala ya Safari 47 leo, Lolani Kalu anatueleza kuhusu kisima hicho.
Safari 47 na Lolani Kalu nchini Kenya, kwa kila kaunti. Safari 47, kama una kipaji. Safari 47.
Mji wa Mombasa chimbuko lake ni kisima hiki cha zamani ambacho ajabu yake ni moja. Maji hujaa na kupungua kama vile yanavyojaa na kupungua maji ya bahari.
Kisima hichi ni kisima cha karne, si cha miaka ya kuhesabika, ni cha karne, kwani hii inaonekana ni jabali iliweza kutobolewa tobolewa na ni utafiti wa tena.
Hapo zamani za kale hapa palikuwa na chemichemi ambayo ilikuwa ikionekana maji ya kipwa. Chemichemi hiyo iliwaleta mabaharia wa zamani za kale walipogundua kuna maji yasiyokuwa ya chumvi katika ufuo huu.
Ajabu yake kwamba kisima iko baharini na bahari kama unavyoona iko karibu na hapa tuliposimama. Lakini uzuri wa kisima hichi kwamba maji yake ni hatamu, unaweza kupikia nyumbani, unaweza ukanywa kama kawaida. Maana maji haya ndio yalikuwa yakitumika kupeleka kwenye jahazini.
Mabaharia walioletwa na pepo za kusi zilizopiga majahazi yao wakapafanya bandari hapa. Bandari iliyotumiwa na mabaharia hao kujaza mitungi ya maji safi ya kunywa, na punde zikatia nanga meli na mashua zilizowaleta wamishonari na wafanyabiashara.
Hakika historia hapa ni mahali ambapo pia watumwa enzi zile waliwahi walipita pita hapa, na kama unavyoona manake jahazi lilikuwa liko pale, na wakati ule ilikuwa majahazi kutoka Lamu wakileta mikoko hii mikoko kutoka kukata miti ifungwe, basi hakuna jahazi hata moja, hakuna meli hata moja. Maana sisi tutajivunia tukiita meli haya majahazi. Ndio waliofanya mpaka baba zetu wengi walikimbia kupitia njia hii. Wakaenda Saudi Arabia, wakaenda London, wakaenda wapi, na ndio tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii njia imetusaidia sana. Hapa ni mahali ambapo walikuwa wakija wale wenye majahazi, makapteni kuja kuoga saa 10. Hii ndio njia ambayo upandia, na nafikiri kama unavyojua wakati umebadilika.
Na wale wa missionary wa zamani kina Dr. Krapf, kina Dr. Livingstone na Vasco da Gama walipitia hapa pia.
Walipitia hapa pia. Na wana minara yao ambao wameweka kuanzia hapa upande ule wa Mkomani kule. Kuna minara ambao waliacha walipokuwa wakiondoka wakati ule. Kwa siku hizi sasa ni mahali ambapo ni kama makavasi tumeweka ili watu wakija wajue ile historia ilivyokuwa. Na mara nyingi sana vijana wetu wa hapa ambao ni masima, ambapo wanaweza kutokezea jambo, huwa kuna vijana hapa wanafanya exercise ili wakati wote kama kuna shida waweze kwenda kuokoa kama vile feri.
Miaka ya 1800 meli ya Mwingereza itwayo Leven ilitia nanga hapa, na hata Dr. Krapf alipewa kibali chake cha kwenda Rabai katika jumba hili la Leven lililopewa jina la meli hiyo. Alipewa kibali hicho na mfalme wa Oman katika jumba hili la Leven. Biashara ya utumwa ilipitia hapa na pole pole kitambulisho kikawa ni kisima hiki ambacho tangu hapo zamani kipo mpaka leo. Bandari ya zamani ya Mombasa ilihamishwa hadi eneo lile la Kilindini iliyoko sasa. Jambo moja tu lisilobadilika katika kisima hiki cha jadi ni maji yake yasiyokuwa ya chumvi kama vile ya bahari, kupwa na kujaa kisimani. Ama kwa uhakika hii ni shani, maji kupwa na maji kujaa, na yanafanyika hapa hapa pia, maji kupwa na maji kujaa katika kisima. Lolani Kalu, TV47, Mombasa.